Okay bana, leo hii tuko kwa Hashmit mzee wa kazi. Hashmit bana leo amechipuka na huyu mwanadada mdogo. Sasa sababu mwanadada alichokuwa anamfanyia alikuwa anamsokomeka mavyakula. Sasa utaniwa bana, sasa nataka niongezeke uzito. Hashmit akawa anaongea maneno huku anafurahi sana. Yaani leo ni siku ya kufurahia. Sasa bibi yake anamgugumiza na maji manini. Mwisho wa siku kumbe bibi alikuwa amewekea madawa. Yule bwana Hashmit akazima huku bibi yake anafurahia sana. Kisha mwisho wa siku bwana Jema arudi nyumbani, anaambia ndugu zake tunatafutwa, ndugu wale wataka kuondoka usiku ule ule. Ile mwisho wa siku Yusuf akamwambia sikilizeni tafadhali, naombeni mtulie. Sasa kwa upande wa pili huyu mamake na Yavuti alikuwa ana mawazo sana, alisikia honi za gari zikija, kisha akaenda kufungua gari ile ya Yavuti na kukuta Azizi wake hayupo. Kisha mwisho wa siku bwana Yavuti akaanza kutoa maagizo kwamba wafanyakazi wote wachukuliwe waweze kuondoka. Sasa kwa upande wa pili bwana Yusufu anamwambia sikiliza, tafadhali nakuomba muwe wapo, lakini bwana bibi Aziza yule anamwambia sikiliza, nataka tuondoke, ila Yusufu akanambia kabisa jamani, kuondoka usiku ni hatari sana. Sasa asubuhi yake huyu bwana Jevit alivyoona msala ushakuwa mkubwa na yeye ikabidi akimbie. Sasa asubuhi huku Jemo akana angalia mazingira ndugu zake, bibi Melissa amemwambia tafadhali leo naweza kufundisha hesabu. Mwisho wa siku Melissa na Jemo akatazamana kwa mara ya mwisho. Sasa asubuhi yake palipokucha bwana Hashim akawa anakumbushwa na bibi kwamba ukumbuke kile tulichokifanya, ila bwana mkubwa Hashim akakumbuka kabisa. Ila mwisho wa siku bibi akamwambia pumbavu, kisha bibi yake akaondoka. Sasa asubuhi yake kinaivuta akamkia dukani kwa Jevit. Kisha yule jamaa kwanza mandazi akamwambia huyu bwana mkubwa hayupo. Sasa wale wawili kina Yusufu na ndugu zake wale wote wakaelekea kwa bwana Jevit. Kufika pale kwa bwana Jevit, kuna Jevit hayupo. Kisha bwana Yusufu anaamua kumpigia simu Jevit na kumwambia mjomba, kuna tatizo kubwa, tunakuomba uje hapa. Kisha siku wale wakabaki. Sasa bwana mkubwa Yavuti akafika kwenye hiyo hoteli akaikagoka goka goka goka, kisha akalipa akamwambia sikiliza, nakuomba wafanyakazi watu wote waliolala hapa watoke. Sasa yule wakati anaondoka bwana Jevit akakuja akamwambia nyinyi mna shida gani? Kisha akamwambia tafadhali kama mnaweza kuniambia hapa twende tukaongelee. Na kisha akafika sandani na kuanza kumpa mkasa mzima bwana Jevit. Akamwambia nyinyi kuanzia leo hii naombeni mniambie kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho hapa tulipofikia. Hasa leo familia nzima kina Azizi ikaanza sasa kumtolea mkasa mzima. Kitendo cha kumtolea ule mkasa bwana huyu bwana Jevit alishiwa power, akaanza sasa kukumbukia matukio mengi mengi sana, akakumbukia Fida, yani mambo ni mengi akawa anakumbukia. Mwisho wa siku akaja kujua kwamba mimi ndio mjomba wenu, na wale watu wote pale watafurahia sana kuonana na Jevit. Mwisho wa siku yule dogo mjanja akamwambia kumbe ndo brother Aslani. Sasa jambo hili lilizidi kuwapa hamasa, naye bwana Yusufu alifurahia sana muunganiko ule, ila wale watu walikumbatiana kwa furaha kubwa sana. Ila bwana kwamba asikilize, naombeni mnisamehe, ila kuanzia leo hii msikasirike, msiogope chochote. Sasa mimi niko hapa. Kisha bwana Jema alimshukuru sana bwana Yusufu kwa msaada aliompa. Sasa huyu bwana mkubwa Jevit alipotoka pale alienda kwa upande wa pili na kuanza kulia sana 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 akimkumbuka bwana rafiki yake. Sasa mwisho wa siku akasema lazima nitahakikisha Yavuti atajutia katika maisha yake. Sasa asubuhi yake bwana Hashim afika nyumbani, kila mtu alimkodolea macho ya Hashim na kujua leo Hashim atajitetea nini. Ila mwisho wa siku Hashim alichomoa kwenye ule mtego, akamwambia hivi, nilimwachia ujumbe wangu wa kutofika leo bwana Yusuf, na vipi, kwani mshakosa chochote? Nilikuwepo kikazi bwana, msichanganye. Sasa mwisho wa siku ile bibi aliposikia vile ikabidi tu aungane na mwanae. Sasa huku bwana Hash, huyu bwana Jevit akana kula na kusaza na familia yake mpya. Sasa akaambia sikilizeni hapa, kwa kuwa mimi ndo nipo, msijali kuhusu chochote. Huku naye Jemo alikuwa anasambazia vinywaji. Sasa mwisho wa siku akamwambia sikilizeni, hapa kwangu hamtakosa chochote, kwa naomba mjiandae mkafanye shopping. Sasa mwisho wa siku Aziza akamwambia mjomba, huoni itakuwa ni hatari kwetu sisi, kwani tunatafutwa na Yavuzi.